Tuambie Gen Z, timu ya kwanza nchi inapewa kadi nyekundu inafutwa ni Simba Sports. Nani anabisha? Tena zidi ya Dar es Salaam Young Africans. Kichwa anapiga kona imo. Wakati wa Jonas Gerald Mkude yuko vimbani. Sisi hao. Sio sifa, lakini nawapa kumbukumbu watu wafanyeje?
Watu wakumbuke.
Martin Sanya. Jonas Gerald Mkude anarudi nyuma, anajikwaa kwenye waya za Azam. Martin Sanya anatoka mbio, anampa red card Jonas Gerald Mkude. Tunacheza pungufu. Sio sifa, lakini tunawakumbusha wachezaji wa Simba waendelee kutengeneza nidhamu, tusiendelee kupata kadi nyekundu kwenye mchezo. Hatuwalaumu, hatuwaonyeshi vidole, tunawakumbusha.
Wapo kwa ajili ya kuipambania Simba labda.
Jana au juzi nilikuwa naangalia kipindi kimoja kinaitwa Kipenga. Kile kipindi kinaendeshwa na mwamuzi mbobezi anaitwa Othman, moja katika watu ambao na appreciate sana. Moja kwa sababu ukiachia uamuzi wake, lakini katengeneza kipindi cha kwenda kutoa elimu kwa waamuzi wengine. Anasema no red card. Kiingereza cha Kiswahili mtatafsiri wenyewe.
Ya nani no red card? Kati ya
Mligo.
No?
Mligo.
Sasa kujitetea makosa ya kibinadamu.
Hatukusema sisi. Derek amenielewa?
Kuelewa.
Waandishi, si mko hapa? Siongei Kiingereza lugha David Beckham. Naongea Kiswahili. Lugha ya mdogo wangu Faisal Salum. Lugha ya mdogo wangu Aishi Manula. Lugha ya mdogo wangu Idi Sulemani Nado. Na mwappreciate sana kwa namna ambavyo performance yake ilivyokuwa. Mungu amuongoze katika hilo.
Simba hamna kama hao. Simba hujawataja.
Guys, this is Simba. This is Simba. Hii ndio Simba. Tuko kwenye vita. Ili vita yote duniani ushinde, lazima ujitolee kwenye jasho la damu.
Mikoi umeiona
Kwa imani ya Kikristo, Yesu alishinda vita, lakini kwa sababu alimwaga jasho na damu alitoa kuitetea. Wana Simba lazima tujitoe kuitetea Simba yetu.
Shemikoi umeiona kanda.
Lazima twende Meja Isamuyo kwenda kusupport nini? Leo kiingilio 5,000. Ukiona wewe umekaa vibaya, mpigie simu Kisugu. Kisugu, nataka kwenda Meja Isamuyo.
Weka namba Kisugu.
Toa namba. Upe nauli.
Ukiona umekaa vibaya, mpigie Mama Doris. Mama Domwai, mama nataka kwenda kuangalia Simba, atakupa 5,000. Na ndio maana halisi ya Simba slogan ni nguvu moja. Leo haiwezekani wewe Simba uko Marekani. Haiwezekani Simba uko Italy, uko China. Unatamani kwenda kusupport Simba uko mbali. Tafuta namba ya Kisugu. Kisugu, tiketi za watu 20 wapeleke kwenda kuangalia Simba. Ndio maana halisi ya Simba nguvu
moja.
Nendeni waandishi wa habari mkawaambie wana Simba kwamba Simba anahitaji, Kisugu anahitaji kwenda Malawi.
Watu wana mashaka na Simba.
Malawi kunaendeka Mikoi.
Nendeni mkawaambie Kisugu anahitaji kwenda Malawi. Robin sema mdogo wangu. Lakini mimi Malawi nitakwenda. Nakwenda Malawi kwa sababu mbili. Moja, kuisapoti Simba, lakini pili kuhakikisha Jamhuri ya Muungano inakuwa salama upande wa michezo. Sisi Simba Sports, piga kifua, kunja ngumi, nyanyua juu, ndio watetezi wa taifa katika swala la football, hususan katika mechi za kimataifa.
Kwa hiyo tuzungumzie tweet ambayo wameiandika JKT Tanzania kuhusiana na mchezo ambao walicheza dhidi ya watani wenu Young Africans. Ile tweet ikasema ya kwamba kama hujakutana nao basi pasina shaka na wewe pia subiri utakutana nao.
Kitu hiyo imekuja baada ya mechi au kabla ya mechi?
Ilikuja baada ya mechi.
Focus ya wana Simba dhidi ya Coastal Union ya Tanga kesho.
Yanga amempiga mtu manne.
Mungu anatuahidi kulli nafsi zaikatul mauti, kwa wakati na kwa muda wake. Muda umefika kumuondoa nafsi ya Coastal Union ya Tanga kesho. Muda ukifika JKT tutazungumza. Ndivyo sivyo wana Simba?
Hawa wanatumwa, wanataka kututoa kwenye mentality yetu dhidi ya Coastal Union, watupeleke kwenye JKT. JKT kafungwa na Dar es Salaam Africa. Tena mwaka huu JKT kajitahidi, mwaka jana alikuwa 6 yule.
Tano.
Na hivi 5 na hivi kama watani mwaka huu performance imeshuka.
Imeshuka.
Mikoi unasema?
Kama mwaka jana ulimfunga 5, mwaka huu umemfunga 4, umepanda umeshuka?
Lakini wewe ulichezea.
Ah, ngoja ngoja ngoja. Subiri Deriki. Shapata kanta kamera au bado naye?
Inakuja. Inakuja.
Deriki. Niwaombe sana wana Simba. Kuna propaganda zinatengenezwa kwa makusudi kuwazoofisha wana Simba. Na hili nitalisema kwa undani na nitalisema kwa umakini mkubwa. Wana Simba wanielewe. Mimi binadamu ujue. Mungu anaweza kumchukua sasa hivi au baadaye. Leo hii tumecheza mechi 3 nje ya kituo chetu. Tumepata redi kadi 3, hatujazikataa, tunazikubali. Lakini wenzetu ndio wanakaa kwenye mitandao wanasema Simba anabebwa kwenye nchi. Guys. Guys.
Sasa mimi na swali.
Guys. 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 Una sababu gani ya msingi? Msimnyime Uhuru, njoo ulize swali. Kaa watu wakuone, njoo ulize.
Atauliza.
Si, mwacha ulize, mwacha ulize, mwacha ulize, mwacha ulize.
Mimi na swali.
Pale pale sogea.
Kuna kitu kile ambacho wanakizungumza mashabiki wa mpira na wapenzi wa soka duniani au Tanzania kwamba nyinyi wana Simba au sisi wana Simba kwamba sisi ile VAR ambayo sasa hivi iko Tanzania ndio imeletwa kwa ajili ya kwetu sisi wana Simba.
Simba. Msimnyime mtu. Hivi fikira yako swali aliyeuliza watu waliomwangalia wanamuona huyu mtu wa mpira au sio mtu wa mpira? Azam Football Club penalty 2. Simba tena kavaa nguo na maandiko ya polisi, akumbuke hata Azam na polisi walicheza. Sasa kwa nini msimnyime Uhuru? Watu wangemtambua uwezo wake, wangemjuaje? Azam anaongoza, dakika zimebakia 2. Refa anakwenda kuhukumu pigo la penalty kupitia video nini? Support. Mpira umevamiwa. Kwa hiyo toka hii video support ile sio kwa ajili ya Simba. Simba imemuumiza na Simba imemnufaisha. Maana yake Simba kapewa red card, lakini Simba alipata penalty kupitia nini? Video support. Polisi dhidi ya Azam. Goli alilopata la kwanza penalty iliyokwenda kupigwa na Sop ilipatikana kwa sababu ya video. Huyo ametumwa sio Simba. Na huyo akitoa ushahidi Simba na mparaki.
Akitoa?
Huyu mnamjua Uyanga. Njoo hapo katae.
Mimi sio Yanga. Labda unaweza kuona nimevaa jezi ya polisi. Mimi ni mwanachuo wa polisi.
Bakari Nondo Mwamnyeto anavaa namba ngapi?
Mimi sijui.
Kosa lake.
Kwa hiyo video support haijaja kwa ajili ya Simba. Video support imeletwa na tunawapongeza shirikisho, wamekuja kuna namna ambavyo wanapunguza malalamiko kwenye football. Mimi naamini hawezi kwanza kwa 100%, lakini atapungua kwa 99%. Yoyote atakayefanya tofauti itakwenda itafanyaje? Dar es Salaam Young Africans goli lao walipata wakaambiwa wameotea. Waandishi, mimi naamini kwamba yule bwana ameshamaliza kuuliza, nyinyi tuendelee na maswali.
Hapo kuna shisha.
Leo tumebakiza siku moja kuelekea mchezo wetu dhidi ya Coastal. Kiingilio 5,000 kwa 10,000. Tuendeni tukaisupport team ili kuona namna ambavyo tuendelea kupata point 3 katika ligi ya NBC.